Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema Hamisa ndoa imempendeza. Hamisa ndoa imempendeza. Watu wanasema hivyo jamani, sio mimi. Watu wanasema Hamisa ndoa imempendeza, Hamisa ndoa imemng'arisha. Na sasa unajua anajiita nani? Anaitwa Madam Key. Hilo ndo jina ambalo Hamisa bwana anataka watu ambao wanampenda, watu mashabiki zake ambao wanamfuatilia wamuite kwa hilo jina Madam Key. Madam Key. Yani hii Key maana yake ni Aziz Ki. Kwa hivyo Hamisa naye kashaingia kwenye ukoo wa Aziz Ki, manake naye anaitwa Madam Key kama alivyo Aziz Ki. Hamisa anaitwa Hamisa Ki, Madam Key. Hivi inakuwagaje wale ambao wanaingia kwenye ndoa alafu wanabadilishiwa majina? Ni upendo wa dhati ule. Ni upendo wa dhati ule. Manake siku kiachana naye unabakiza lile jina la yule mwanaume wako wa mwanzo, au unabadilisha tena unapoingia tena kwa mwanaume mwingine, au inakuwaje? Lakini ile inakuwa ni zaidi ya kiapo ile. So Hamisa bwana, inawezekana pia hata kwenye makaratasi yake bwana kabadilisha, sivyo aitwa Hamisa Mobetto, anaitwa Hamisa Ki. Hamisa bwana anasema tumuite Madam Key Hamisa Mobetto. Na watu kiukweli wanamsifia sana Hamisa kwamba bwana ndoa imempendeza. Ukiangalia jinsi ambavyo mtoto alivyo anang'ara kwelikweli siku hizi. Mtoto bwana anawaka sana siku hizi. Mtoto bwana kila kitu kiko mahala pake siku hizi. Kuna siku ile siku ya birthday ya Aziz Ki, kuna shabiki mmoja alisema kwamba Hamisa mbona kama jamani amepungua. Watu wakasema hapana, Hamisa hajapungua, ila ni amenawili. Unaona bwana amenawili cause ndoa kidogo imempendeza kweli kweli. So hebu niambie hata wewe hapo kwenye comment section unasemaje kuhusiana na muonekano huu mpya wa mwanadada Hamisa baada ya kuwa ameingia kwenye ndoa.